Yo, hello, hello guys. So this is Kangaroo Entertainment again. This is Kangaroo Entertainment. So it's back again. It's back again in the house. So tuko hapa tena kwa kuweza kuzungumza. Juzi juzi nimezungumza kwa kutokeana na watipe wanaingia Saudia, Dubai kufanya makazi. Unakutana ma contract ambazo walisaini haziendani na makazi wanaenda kufanya Dubai. So nimepost ile video imeona watu wengi sana kwenye platform zangu za Facebook pamoja na Instagram. So nimereceive comment ya jamaa, so he's my brother. He's my brother. I respect him so much. I respect him. So but comment yake sio mbaya. Alicomment anasema kama maisha ya nchi ya maisha yako Burundi ni mabovu. Ndiyo, hatukatai, ni mabovu kabisa, sio mazuri sana kwa sana sana kwa vijana wenye wangali, sana sana kwa vijana wenye wangali wanamaliza masomo, wangali wanataka makazi nini, so unakutana makazi sio mengi sana. Maisha kiufupi yako kawaida. So licha na hiyo, mimi sikuzungumzia kama wanaoenda Dubai kama wanakosea. Hapana, wanaoenda Dubai hawakosei kwa sababu wanaenda kutafuta maisha, na maisha mwanaume anatafutia kila popote pale kwenye ana uwezo wa kuyatafutia hayo maisha, no? So inawezekana my brother kawa nielewa vibaya. My brother, mimi nimezungumzia vipi? Nimezungumzia hivi, kuna baadhi ya makampani zinasafirisha watu kwa mapesa mengi, zinawasafirisha kwa mamilioni makumi, mamilioni 8, mamilioni 5, 6, whatever, sadepa, inatokeana na umekumbana na nani, mnajuana vipi, atakusafirisha vipi. Lakini unakuja kutana mishahara ambayo wanawaambia kama watawafanyizia watawalipa, unakutana ni mishahara yenyewe iko tofauti sana, na kazi wanaenda kufanya. So hapa brother wangu ameandika hivi 1 na 0 havilingani aka ndio kusema andikia hivyo. Alafu hakika Buja anapokea 0 frabu kwa mwezi, sio mamoja, hata iwe dola 200 kwa mwezi. Sijasema kama sio vibaya kupokea hizo dola 200 au hata 100, inatokeana whatever, ameilizia it's okay. So akasema tena, dawa ungekuwa umepata address ya office, unasema hii ndiyo nimewapatishia, itakulipa dola kadhaa kwa mwezi. Manake ndiyo jinsi amesema. Lakini tunajua kama zingine zinasema kama mtalipwa hizi, lakini ukishafika pale unakutana matokeo makazi na malipo viko different sana na makampani zilizowambia wangariki mwinchi ya Burundi. So asante sana, muendelee kufuatilia This is Kangaroo Entertainment Official, muendelee ku like na comment. So comment zenu ndio zitatupatia kujua ni dawa gani itafanyika ili watu waweze kuwa wanaenda kihalali, ili watu waweze kuwa wanaenda munjia yenye iko sawa kutumikia pesa ambazo walihaidiwa. Kwa sababu so ile ni biashara, wanatumikisha nguvu nyingi sana, alafu unakutana pesa wanazipokea, unakutana hazipiti kwa bosi wao direct, zinapitia mwingine mikono ya wengine watu ndio zinawafikia, au hata sometimes franga zisiwafikii. Hiyo ni changamoto ambayo iko mwa jamaa wenye wako Dubai au huyu muda. Asante sana, muendelee kutufuatilia sana, na isitoshe tomorrow na waidia kesho au muda wote ule tutawaletea tipe moja hivi yuko Dubai, tutawasiliana kwa simu ili muweze kusikia mawili matatu ni changamoto gani wanapitia ndani watu wenye wako Dubai. Asante sana, tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki watu wenye wako Dubai. Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia nguvu ili muendelee kupambana sana na muweze kufika kwa malengo ya maisha yenu. Asante sana. God bless you. Mungu anawapenda sana. Asante.